Gachuma yuko hivyo kwa kila mtu, na hivi ndivyo alivyokuwa mke wake, mpaka kanisa lake limemwamini kuwa askofu wa kanisa lao. Hiyo ni heshima kubwa kwake, kwa familia na kwa wanamara. Baada ya maelezo hayo, tukiwa tumezingatia mafundisho makubwa ambayo tumeyapata kwa Mama Francisca, lakini pia kwa Mneki Gachuma, niwahakikishie kwamba Chama cha Mapinduzi kitaendelea kuyachukua mafunzo yenu kama sehemu ya maisha yetu, ili tuweze kujenga tabia bora na taifa imara na madhubuti. Na kwa kumalizia, namshukuru sana askofu kwa mafunzo makubwa aliyotupatia hapa leo. Ametupa mafunzo makubwa kuhusu unyenyekevu, lakini vile vile ametambua kazi zilizofanywa na rais wetu Samia Suluhu Hassan. Baba Askofu, nitafikisha salamu zako. Na kama nilimsikia vizuri, alisema Samia mitano tena. Hivi nilisikia vizuri Baba Askofu?
Mheshimiwa, nilisema Mama Samia tena.
Na katika sisi wa Kristo akisema Baba Askofu, wewe ukinuna unapata dhambi. Nawashukuruni sana sana. Mungu amlaze pema mama yetu Francisca Gachuma.
Simama mahala hapa kwa ajili ya kukuinua Mheshimiwa Waziri Mkuu ili uweze kuja kutoa salamu zako hapa. Nimshukuru sana Baba Askofu Ouma kwa maneno mazuri katika ibada yetu hii hapa, lakini pia kwa ushirikiano mkubwa sana na serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan mara zote katika mkoa wangu wa Mara, yeye na watumishi wenziwe wa dini. Baada ya maelezo yangu hayo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ninayo heshima kubwa na unyenyekevu basi kukuomba ili uweze kutoa salamu zako katika hadhara hii. Mheshimiwa Waziri Mkuu, karibu sana.
Ombea mama yetu kuendelea kuenzi yale mema aliyotuachia mama yetu, lakini pia kuhakikisha kuwa ya mama yetu ana mzee Gachuma na watoto wake kuendelea kuwa nayo karibu, ili iwe njia kuwafariji mzee Gachuma na watoto wake.
Chuma, sisi ndio wafiwa. Kanisa limefiwa na baba amefiwa. Kwa hivyo mimi niwashukuru sana. Nitambue pia uwepo wa makamu wa askofu wangu wa jimbo la Kagera, Bishop Pius Byamungu, na timu ya marafiki zetu kama walikuwa wameshatamkwa, rafiki yangu Joel na Anita kutoka Switzerland. Wapendwa sana wanafamilia ya marehemu Mheshimiwa Christopher Gachuma ambaye ni mume wa marehemu mwenyewe, lakini pia na watoto mliopo hapa. Ndugu zangu waandishi na habari, msisahaulike, sikusikia mkitamkwa, lakini kazi yenu mnayoifanya imetukuka. Lakini waombolezaji wote pia, itifaki hii bila shaka itakuwa imezingatiwa. Bwana Yesu asifiwe. Salamu alaikum. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana. Hiyo salamu ya mwisho ni muhimu sana kwetu, na hasa kwa sababu ya nchi yetu. Ndugu waombolezaji, ninayakosa maneno na lugha nzuri ya kutumia ili niyaelezee maisha ya Askofu Francisca Gachuma kwa bidii yake katika kumtumikia Mungu, kwa unyenyekevu wake, kwa umuhimu wake kwangu na taasisi hii ya NLGCC ambayo sasa haitakuwa pamoja naye. Kwa unyenyekevu wake, moyo wa kujituma, na sisi kama viongozi kwa pamoja wa nchi mbalimbali hatukumtuza, hatukumpatia tuzo Mheshimiwa mgeni wetu, tajiri wa chama. Najua ukiwa hapa chama kiko salama. Mama huyu hakutuzwa, lakini kazi hii alifanya kutokana na bidii yake na weledi mkubwa wa utendaji, unyenyekevu mkubwa, na kanisa lilitambua nchi yetu kwamba limepata rais mama, rais mwanamke aliyefanya kazi vizuri sana. Lakini Tukajiona kwamba kumbe hata kanisa pia linaweza likapata viongozi kina mama. Hivyo tulitambua mama na bado tutaendelea kuwatambua. Mheshimiwa Katibu Mkuu, mwanatheolojia mkongwe katika kitabu cha Mhubiri, kitabu cha Mhubiri 6 mstari ule wa 3, nitamnukuu, lakini niwaombe tutulie, tusikilizane. Mimi sichukui muda mrefu sana, walioko mgongoni kwangu huku, hii ni ibada, tafadhali naomba itifaki hiyo iangaliwe vizuri. Ikifika katika maeneo ya ibada huwa watu wana uchovu mwingi. Sichukui muda mrefu mimi, nitarudia kwa sababu ya kelele hizo zimenizuia. Mheshimiwa Katibu Mkuu, nimesema mwanatheolojia mkongwe katika kitabu cha Mhubiri 6 mstari wa 3 alisema, na mimi nitanukuu: mtu akizaa watoto 100 akaishi miaka mingi, nazo siku za maisha yake ni nyingi, lakini nafsi yake haikushiba mema, nafsi yake haikushiba mema. Tena ikiwa zaidi ya hayo amekosa maziko. Hilo neno amekosa maziko lipigie mstari. Amekosa maziko. Mimi nasema heri mimba iliyoharibika kuliko huyu. Mheshimiwa, siku ya leo umetufanyia kusanyiko wewe na chama chako, lakini pia na wageni wengi wa serikali kuja kuheshimisha maziko ambayo mtu anayastahili. Maandiko yanasema ya kwamba kama mtu huyu atakuwa na vitu vingi ambavyo vimemshibisha, basi ashibishwe na wema. Ashibishwe na wema. Mheshimiwa Katibu Mkuu, aliyekaa karibu na wewe Mzee Gachuma, kwanza tushukuru sana kwamba mmetuamini kupitia kwake, mkamfanya mzee huyu kuwa mshauri na umri wake sasa ulio bora, tunaomba Mungu aendelee kumlinda. Lakini yapo mema ambayo amejishibisha kwayo. Mema hayo ndiye aliyojishibisha mkewe kwayo, na kwa mema hayo leo tumekusanyika mahala hapa tukikumbuka mema ambayo watu hawa wamejishibisha katika hayo. Sio kushiba kwa kiburi, sio kushiba kwa chochote kile. Utajiri ni mzuri sana, lakini ukitawaliwa na mema ambao wazee hawa wamejishibisha katika hilo. Sasa mama hawezi kukosa maziko haya, na Biblia inasema heri mimba iliyoharibika kuliko. Kama utakosa kuzikwa vizuri, nafuu mimba yako ingetokea ikaporomoka. Kama utakosa maziko, na mimi ningewaalika kila mmoja afanye maandalizi ya maziko, na kama hutafanya maandalizi ya maziko basi ni kazi bure, kwa sababu tutakumbuka nini, legacy gani tutakayobaki nayo wakati ambapo haupo. Mmoja aseme amina. Na sema nafuu mimba hiyo ikiharibika, yaani hiyo huja katika ubatili, ni sehemu ya ubatili. Kama utazaliwa bila kuwepo na wingi wa mema, ni sehemu ya ubatili, na huenda hayo yote yanaishia gizani, na jina la mtu huyo limefungwa gizani. Sisi tunayo shuhuda ya kutosha kumhusu mama, hata wakati akiwa Kenya. Kwanza ni mama mwadilifu sana, hakuna alipokwenda bila kunitaarifu kama askofu wake. Na alipokuwa akienda Kenya aliniambia, baba, nakwenda nchini Kenya kwenye msiba. 2 days before her death she informed me, aliniambia. Na alipofika alinitaarifu nimefika, na asubuhi alipoamka alinipigia simu, baba, niko salama. Sisi watumishi wa Mungu hata ukiwa mdogo mdogo unaitwa baba askofu, baba paroko, tuna baba baba huo. Simseme amina. Lazima baba paroko akisema mnasema amina, watu wa Mungu. Kwa hivyo mama aliniambia tumeamka salama, lakini dakika chache Nikapigiwa simu na kijana wangu mchungaji. Mchungaji simama. Na unajua mambo mengine yanafanyika waziwazi. Nyie wanasiasa mnapenda demokrasia, mniruhusu nizungumze. Lakini mimi huwa si muumini wa demokrasia. Mimi ni muumini wa utu. Demokrasia inasema huyu ameshakaa sana miaka 5, piga chini, chukua mwingine. Lakini mtu mwenye utu ataangalia utu ya kwamba mzee umefanya kazi kwenye nafasi zile, unastahili kuenziwa, unastahili kupewa nafasi tena. Tunaangalia utu, lakini demokrasia saa zingine na sahau sahau. Tulimu identify, we recognized some gifts and potentials in her. Tukagundua kwamba kuna vitu. Ukitaka kujua, Jumapili iliyopita kabla ya tukio hili la kuondoka kwake, alimpigisha magoti mchungaji wangu na akamwekea mikono. Sasa mimi nitarukaje? Ndugu yangu nilipewa askofu wa jimbo. Mimi nitaruka namna gani? Marehemu wakati anaondoka alichagua mtu wake. Na mimi kama askofu, katibu mkuu huko, ile jina upeleke usini, hatuna namna. Marehemu alichagua mtu wake akamheshimu. Jimbo alijabaki tupu, tutakuwa tumepungua yeye. Mungu akubariki sana. Hongera yako, nenda ukakae. Tumsifu Yesu Kristo sana. Nukuu inasema, nikasikia sauti kutoka mbinguni, kutoka mbinguni, kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, as from today, tangu leo, as from now. Naam, asema Roho, sio binadamu, asema Roho, apate kupumzika baada ya tabu, au wapate kupumzika baada ya tabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao.
Mama yetu Francisca Mwiza Gachuma.
Haleluya, tutaonana.
Jumbe ukiwa tayari utaendelea. Asante.
Haleluya, tutaonana. Tutaonana mbinguni kwa Baba. Haleluya, tutaonana.
Wakfu ili anapolazwa malaika wako wamlinde na walinde kaburi hili, lakini walete faraja kwa wanafamilia wote na viongozi wote wa taifa na wa wilaya, mikoa na maeneo mbalimbali ambao wanaomboleza kifo cha mama huyu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Yesu Bwana wetu. Amen. Tuimbe kwa pamoja tenzio ya rohoni, 2 3, tuimbe.
Uti, msije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini. Maana ikiwa tunaamini kuwa Kristo alikufa na kufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Kristo atawaleta pamoja naye. Kwa kuwa tuambieni hayo kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti, kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka.
Karibu sana, pole sana Mheshimiwa Waziri wetu Mkuu, umwage mpendwa wetu aliyetutoka. Asante sana.